Wanawake matajiri zaidi duniani wamejipatia utajiri wao kupitia njia mbalimbali, kuanzia urithi hadi biashara za kimkakati na uwekezaji. Baadhi yao walirithi himaya kubwa za kifamilia za kuzikuza, wakati wengine wamekuwa waanzilishi katika sekta zao. Wanawake hawa wanamiliki sehemu kubwa ya makampuni yanayotawala sekta kama vipodozi, biashara za rejareja, madini, fedha na teknolojia. Utajiri wao hauwakilishi tu mafanikio binafsi, bali pia unaonyesha ushawishi wao katika uchumi wa dunia. Kundi hili linajumuisha Francoise Bettencourt Meyers, mrithi wa utajiri wa vipodozi wa L'Oreal, na Alice Walton, binti wa mwanzilishi wa Walmart, pamoja na wafanyabiashara wakubwa katika sekta kama vile dawa, chuma na madini. Zaidi ya ustadi wao wa kibiashara, wengi wa wanawake hawa walijulikana kwa juhudi zao za kusaidia jamii, wakitoa rasilimali nyingi kusaidia afya, elimu na haki za kijamii. Wanawake hawa wanaonyesha njia tofauti ambazo utajiri mkubwa unaweza kukusanywa na kusimamiwa, mara nyingi wakichanganya viwanda vya jadi na fursa mpya za kiuchumi. Francoise Bettencourt Meyers wa Ufaransa, dola bilioni 94.4. Bettencourt Meyers ni mrithi wa utajiri wa L'Oreal. Yeye ni mjukuu wa Eugene Schueller, mwanzilishi wa L'Oreal, kampuni kubwa zaidi ya vipodozi duniani. Baada ya kifo cha mama yake Lilian Bettencourt mwaka 2017, Francoise alikuwa mmiliki mkuu wa hisa za L'Oreal akiwa na karibu asilimia 33 ya hisa za kampuni. Zaidi ya ushiriki wake katika L'Oreal, yeye ni mwanzilishi wa vitabu kuhusu uhusiano wa Kiyahudi, Kikristo na hadithi za Kigiriki. Bettencourt Meyers pia ni mwenyekiti wa kampuni ya familia na anashiriki kikamilifu katika usimamizi wa L'Oreal Foundation inayozingatia utafiti wa kisayansi na misaada. Alice Walton wa Marekani, dola bilioni 62.2. Alice Walton ni binti na mwanzilishi wa Walmart, Sam Walton. Ingawa hajashiriki moja kwa moja katika uendeshaji wa Walmart kama ndugu zake, ametoa mchango mkubwa katika ulimwengu wa sanaa. Walton alianzisha makumbusho ya sanaa ya Amerika ya Crystal Bridges huko Arkansas, ambayo inaonyesha sanaa na utamaduni wa Marekani. Utajiri wake unatokana zaidi na umiliki wake wa hisa nyingi katika Walmart, muuzaji mkubwa zaidi duniani. Julia Koch wa Marekani, dola bilioni 59.1. Julia Koch alirithi utajiri wake baada ya kifo cha mumewe David Koch mwaka 2019. David Koch alikuwa mmiliki mwenza wa Koch Industries, kampuni kubwa yenye shughuli mbalimbali ikiwemo kusafisha mafuta, kemikali na sekta zingine. Julia na watoto wake wanamiliki asilimia 42 ya hisa za Koch Industries, moja ya makampuni makubwa zaidi binafsi nchini Marekani. Tangu wakati huo amekuwa mfadhili wa misaada na anasimamia jitihada za kusaidia jamii za familia ya Koch. Mackenzie Scott wa Marekani, dola bilioni 42.0. Mackenzie Scott alipata utajiri wake baada ya talaka yake na Jeff Bezos, mwanzilishi wa Amazon mwaka 2019. Kama sehemu ya talaka hiyo, alipata asilimia 4 ya hisa za Amazon ambazo amezitumia kufadhili shughuli zake na kutoa misaada. Scott alijulikana kwa kutoa misaada mikubwa kwa sababu kama usawa wa rangi, haki za LGBTQ, afya ya umma na elimu kupitia mpango wake wa Giving Pledge. Jacqueline Mars wa Marekani, dola bilioni 39.0. Jacqueline Mars ni mjukuu wa Frank C. Mars, mwanzilishi wa Mars Inc., mtengenezaji mkubwa zaidi wa pipi duniani, maarufu kwa bidhaa kama M&M's, Snickers na Milky Way. Yeye na kaka yake John Mars walimiliki theluthi moja ya Mars Inc, ambayo pia ni biashara kubwa ya huduma za wanyama. Mars Inc inabaki kuwa biashara ya kibinafsi inayomilikiwa na familia na Jacqueline anayehudumu kwenye bodi ya kampuni, ingawa haijihusishi na shughuli za kila siku. Miriam Adelson wa Marekani, dola bilioni 33.6.
Miriam Adelson ni mjane wa Sheldon Adelson, tajiri wa kasino aliyekuwa nyuma ya Las Vegas Sands Corporation. Baada ya kifo cha Sheldon Adelson mwaka 2021, Miriam alirithi hisa zake katika Las Vegas Sands, moja ya waendeshaji wakubwa zaidi wa kasino na hoteli duniani. Kampuni hiyo ina maslahi makubwa Macau na Singapore, pamoja na mali zake nchini Marekani. Miriam pia ni mfadhili mkubwa wa misaada na mfadhili wa kisiasa, hasa akiunga mkono utafiti wa matibabu na wagombea wa Republican nchini Marekani. Gina Rinehart wa Australia, bilioni 33.3. Gina Rinehart ni tajiri mkubwa zaidi wa Australia na mwenyekiti wa Hancock Prospecting, kampuni ya madini iliyoanzishwa na baba yake Lan Hancock. Chini ya uongozi wake, kampuni imeongeza shughuli zake za uchimbaji, hasa katika madini ya chuma ambayo imezalisha faida kubwa kutokana na kuongezeka kwa bei za bidhaa. Rinehart pia amewekeza katika sekta nyingine, katika kilimo na mali isiyohamishika na kumfanya kuwa mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa zaidi wa biashara duniani. Pia anajulikana kwa maoni yake ya umma kuhusu masuala ya kisiasa na kiuchumi nchini Australia. Savitri Jindal wa India, dola bilioni 28.3. Savitri Jindal ni mama wa familia ya Jindal Group, moja ya makampuni makubwa zaidi nchini India yenye maslahi katika chuma, umeme, saruji na miundombinu. Baada ya kifo cha mumewe Om Prakash Jindal mwaka 2005, alikuwa mwenyekiti wa kundi hilo huku watoto wake wakisimamia sehemu mbalimbali za kampuni. Jindal pia anahusika na siasa na amehudumu kama waziri katika serikali ya India. Alilenga masuala ya kijamii na kiuchumi. Abigail Johnson wa Marekani, dola bilioni 27.9. Abigail Johnson ni mkurugenzi mtendaji wa Fidelity Investment, moja ya makampuni makubwa zaidi ya usimamizi wa mali duniani, iliyoanzishwa na babu yake Edward Johnson wa pili. Amehudumu katika kampuni hiyo tangu mwaka 1988 na alikuwa mkurugenzi mtendaji mwaka 2014. Chini ya uongozi wake, Fidelity imeongeza utoaji wake katika maeneo kama cryptocurrency na huduma za robo advisory. Johnson pia anamiliki sehemu kubwa ya Fidelity ambayo imekuwa utajiri wake binafsi. Susan Klatten wa Ujerumani, dola bilioni 24.5. Susan Klatten ni binti wa Herbert Quandt ambaye aliokoa BMW kutokana na kufilisika katika miaka 1950. Alirithi utajiri wake kutoka kwa wazazi wake na kwa sasa ndiye mmiliki mkubwa wa hisa za BMW baada ya kaka yake Stefan Quandt. Mbali na umiliki wake wa BMW, Klatten amewekeza katika biashara za dawa na kemikali, ikiwemo kumiliki Altana AG, kampuni kubwa ya dawa. Anachukuliwa kuwa mmoja wa wanawake wenye nguvu zaidi wa kibiashara nchini Ujerumani. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.